Basi huyo ana upungufu katika ule utu wake. Hata kama akisema anaswali sana, lakini wewe ujue kwamba una upungufu, maana binadamu wote ni sawa. Mwenyezi Mungu zote ameweka katika grupu moja. Ndio maana serikali yetu ya Mapinduzi ya awamu ya 8 hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, hili amelipa kipaumbele sana swala la walemavu, na sisi pia tutalipa kipaumbele, na mimi niko pamoja na nyie. Karibuni sana kwenye ofisi yangu muda wote, saa yote, bila ya miadi, njiani, nyumbani, lile ambalo linawakwaza tukae tulizungumze, tukiona tunaweza kuliamua mara moja tutaliamua. Likinizidi kichwa basi nitapeleka huko kunako mahali nitalipeleka huko, na huko naamini litashughulikiwa muda si mrefu. Shehia zile kwa ajili ya kufanya kazi za serikali nitawaona na nitawataka, kwa sababu hii sio kwamba ni wajibu wao. Wajibu wao hasa wa kwanza kuwashughulikia kila mtu katika sheria yake, kwa hali yote alivyo, akiwa mlemavu, akiwa mzima, wote ni wajibu wao. Kwa hiyo hili nitachukua na kuwakumbusha, kuwataka na kuwasimamia kuona kwamba kila mtu katika eneo lile anapata haki yake bila ya bughudha, na hii kazi wataifanya kwa sababu ndio wajibu wao kama tunavyofanya sisi, na wao itabidi wafanye hizo shughuli wanazofanya. Kwa kweli baada ya uchaguzi huu naamini kwamba mtapata viongozi jadidi. Nimesema hapa viongozi jadidi, viongozi makini watakaowaongoza nyinyi mfikie katika malengo yenu, kwa sababu kila kundi linakuwa lina viongozi, na viongozi watakapopata leo, watakapochaguliwa leo, si kwamba ndio wabora sana au vipi sana, lakini watu wameona kwamba kwa kipindi hichi basi wao ndio washike hilo gurudumu, wawe wasikivu, wafate utaratibu wenu, kwa sababu umoja wa walemavu una katiba, una sheria yake, una miundo yake, mnafikia vipi uamuzi.